Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2024. Hakutakuwa na mwakilishi yeyote kutoka taifa la England katika nusu fainali ya klabu bingwa barani Ulaya msimu huu. Washikilizi wa taji Manchester City walibanduliwa nje kwenye robo fainali hiyo jana baada ya kutandikwa 4-3 kupitia mikwaju ya penalti. Mechi dhidi ya washindi mara 14 wa taji hilo Los Blancos ilikamilika sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Etihad, kumaanisha kwamba Real Madrid waliambulia sare ya jumla mabao 4-4 kufuatia sare ya mabao 3-3 wiki iliyopita. Nao wanabunduki Arsenal pia walibanduliwa baada ya kuduwazwa bao moja kavu ugenini Allianz Arena dhidi ya washindi mara sita Bayern Munich. Kwa mara nyingine tena, ukosefu wa uzoefu katika michuano ya UEFA Champions League ulidhihirika wazi kwa vijana wa Mikel Arteta ambao walijitahidi kadri ya uwezo wao, lakini hawakuthubutu kufua dafu dhidi ya Bavarians. Bao hilo linamaanisha kwamba Bayern Munich wameingia nusu fainali kufuatia ushindi wa 3-2 baada ya sare ya 2-2 wiki iliyopita. Matokeo haya yanamaanisha kwamba matumaini ya England kuingiza timu tano katika UEFA Champions League msimu unaokuja yamedidimia hivi sasa, maana ni Italia na Ujerumani pekee kufuatia matokeo ya timu zao katika michuano ya bara Ulaya msimu huu wataruhusiwa kuwakilishwa na timu tano kutoka mataifa hayo. Ingawa ipo nafasi finyu, lakini inaonekana kwamba haitasaidia popote. Liverpool wanahitaji ushindi mzito ugenini dhidi ya Atalanta hii leo katika michuano ya Europa baada ya kupoteza 3-0 katika uwanja wa Anfield wiki iliyopita. Vilevile timu ya West Ham United ilitandikwa na klabu ya Bayer Leverkusen nchini Ujerumani. Kwa hiyo wana kibarua kigumu sana ili kupata alama na kufuzu katika awamu ya nusu fainali. Timu pekee iliyo na matumaini ni Aston Villa ambayo ilipata ushindi 2-1 wiki iliyopita katika dimba la Europa Conference dhidi ya Lille kutoka Ufaransa. Kwa hiyo kufikia sasa ni taifa la Italia na taifa la Ujerumani pekee ndio watakaoruhusiwa kuwakilishwa na vilabu vitano kutoka mataifa hayo katika michuano ya UEFA Champions League msimu unaokuja, ambapo mfumo utabadilika na pia idadi ya timu itaongezeka kutoka 32 hadi 36. Hebu kwa sasa tutupie jicho fununu za uhamisho zinasemaje hii leo. Ni kwamba mabingwa na viongozi wa EPL Manchester City pamoja na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Barcelona wanamng'ang'ania winga wa timu ya taifa ya Uhispania Dani Olmo, ana umri wa miaka 25, anayechezea klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani. Vilevile Barcelona pamoja na Chelsea wanamng'ang'ania mshambuliaji wa timu ya taifa Argentina Paulo Dybala, umri wa miaka 30, kutoka AS Roma nchini Italia. Kumbuka alijiunga na Roma mnamo mwaka 2022 kutoka klabu ya Juventus na mkataba wake unakamilika mwaka 2025. Amekuwa nguzo muhimu katika safu ya mashambulizi ya Roma msimu huu, amecheka na wavu mara 14 na kutoa assist 9 katika mechi alizocheza. Endapo Liverpool itashindwa kumshawishi mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah kusalia Anfield msimu ujao, basi inaaminika kwamba huenda wakajaribu kumsajili winga wa Black Stars, yani timu ya taifa ya Ghana, Mohamed Kudus ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali akichezea wananyundo West Ham United msimu huu. Wanabunduki Arsenal wanatafuta mshambuliaji kwa udi na uvumba ili kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi msimu ujao, kuwasaidia kung'ang'ania mataji. Inaaminika kwamba wanapanga kumwachilia mshambuliaji wa England Eddie Nketiah, umri wa miaka 24, ambaye anawindwa na timu tofauti ikiwemo Crystal Palace na Leicester City. Arsenal huenda ikajaribu kumsajili mshambuliaji wa England Ollie Watkins, umri wa miaka 28, ambaye hivi majuzi aliweka wazi kwamba anaishabikia klabu ya Arsenal, timu ambayo ameifuatilia tangu utotoni mwake. Katika azimio lao la kumsajili mlinzi wa Brazil Gleison Bremer, umri wa miaka 27, kutoka Juventus, Manchester United huenda wakalazimika kumwachilia winga wa England Mason Greenwood aliye na umri wa miaka 22 ambaye anachezea klabu ya Getafe kwa mkopo hivi sasa. United inaaminika kwamba wako tayari kumwachilia Greenwood ahamie Juventus kisha waongeze pesa, badala yake wampate Bremer. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich inaaminika kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinamezea mate mlinzi wa England Jarrad Branthwaite, umri wa miaka 21, anayechezea klabu ya Everton. Ni mchezaji ambaye kwa muda mrefu hivi sasa amekuwa akiwindwa na Manchester United pamoja na Spurs. Vilabu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini Saudia inaaminika kwamba vinapanga kumsajili kiungo wa Senegal Idrissa Gana Gueye, umri wa miaka 34, anayechezea klabu ya Everton. Klabu ya Nottingham Forest iko tayari kumwachilia mlinzi wa Brazil Murillo, umri wa miaka 21, endapo itapata ofa ya zaidi ya pauni milioni 20. Ni mchezaji ambaye anawindwa na timu tofauti ikiwemo Liverpool, Chelsea, Manchester United na pia vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain. Newcastle United pamoja na Liverpool wako mbioni wakiwa wanapanga kumsajili mlinzi wa Ivory Coast Ousmane Diomande, umri wa miaka 20, anayechezea viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Ureno Sporting Lisbon. Na hatimaye inaaminika kwamba klabu ya Barcelona huenda ikamkabidhi ukufunzi mlinzi wa zamani wa timu ya taifa ya Mexico Rafael Marquez ili kuchukua pahala pa Xavi Hernandez atakapoondoka mwisho wa msimu huu. Hivi sasa Rafael Marquez anaongoza timu ya pili ya Barcelona. Mwisho wa makala leo.